Simamia TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Miongoni mwa taarifa ambazo zimetufikia mezani kwetu ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Burundi Evariste Ndayishimiye yuko nchini Tanzania kwa ziara ya siku 3, ambapo pia amepata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari na alikuwa na haya ya kusema.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania kunipa fursa hii ya kuzungumza na waandishi wa habari. Mengi ulishasema, ni kuhakikisha tu kwamba na mimi nakubali ambayo uliyosema. Kwanza waheshimiwa, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa waziri wa serikali zetu mbili, maafisa wengine kutoka pande zote mbili, mabibi na mabwana waandishi wa habari. Kwanza ningeomba tushirikiane kumshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika hapa na kutukutanisha katika nchi hii nzuri ya Tanzania. Nataka kwanza niwafikishie salama za wananchi wa Burundi. Warundi walinituma niwaambie kwamba sasa hivi wako Warundi, sio Wahutu na Watutsi na Watwa, wamekwisha elewa uzuri wa umoja. Mheshimiwa, niruhusu tena nitoe shukrani zangu za dhati kwa kunialika kuja kuitembelea nchi ndugu na nzuri ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania. Tunawashukuru sana kwa mapokezi ambayo tumepewa, mimi pamoja na ujumbe wangu tangu tuingie nchini Tanzania. Tunashukuru kwa ukarimu mkubwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, mwezi wa saba mwaka huyu ulitembelea nchi yetu ya Burundi. Tulikuwa na mazungumzo ya furaha, mazungumzo yenye matumaini kuhusu namna ya kudumisha zaidi na zaidi.
Awali wakati amewasili nchini Tanzania, Rais Samia alipata kuzungumzia ujio wa rais huyo, lakini pia rais huyo akazungumzia uhusiano wa Tanzania na nchi ya Burundi, lakini pia hali ya kisiasa iliyopo Burundi na usalama kwa sasa. Hii ni ripoti ambayo imetolewa na DW na kusogezea kwa karibu kabisa uweze kuisikiliza kwa umakini.
Rais Samia Suluhu Hassan ameitoa kauli hiyo hii leo Ikulu Chamwino mara baada ya kumaliza mazungumzo ya faragha na mgeni wake Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye aliyewasili nchini Tanzania kwa ziara ya siku 3 ya kikazi. Rais Samia amesema katika mazungumzo yake na Rais Ndayishimiye wamezungumza na kukubaliana kimsingi masuala mbalimbali kuhusiana na ushirikiano kati ya nchi hizo mbili, ikiwemo uhusiano wa kidiplomasia na kusisitiza uhusiano huo wa kidugu uliopo kwa miaka mingi kuendelezwa. Aidha, Rais Samia amesema kuwa mazungumzo yake na Rais wa Burundi yameangazia pia suala la ulinzi na usalama kati ya nchi hizo na kuipongeza serikali ya Burundi kufanikiwa kuimarisha ulinzi na usalama katika nchi hiyo ambayo miaka ya nyuma ilikuwa ikikabiliwa na migogoro ya ukabila iliyozusha vita na kuongeza kuwa
Nilimweleza kwamba Tanzania inaichukulia Burundi kuwa ni ndugu, rafiki na mshirika wa karibu katika kuhakikisha kwamba eneo la Maziwa Makuu linakuwa salama, lenye amani na utulivu. Vilevile nilimweleza kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Jamhuri ya Burundi kulaani matukio ya kigaidi yaliyotokea tarehe 18 na 20 Septemba mwaka huu yaliyosababisha vifo vya watu 6 na wengine karibu 50 kujeruhiwa pamoja na uharibifu wa mali. Na haya ndiyo tuliyozungumza na kuona tupange mikakati ya kuyashughulikia.
Kadhalika, Rais Samia amesema kuwa mazungumzo na mgeni wake yamegusia pia janga la COVID-19 na namna nchi hizo mbili zinavyoweza kushirikiana katika mapambano dhidi ya janga hilo. Kwa upande wake, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye amesema kuwa Burundi na Tanzania ni nchi ambazo zina mwelekeo mmoja na zinashirikiana katika nyanja mbalimbali, na kuipongeza Tanzania kwa kuhakikisha nchi ya Burundi inaondolewa vikwazo iliyokuwa imewekewa na kuongeza kuwa
Tunautambua kwa namna ya pekee mshikamano serikali ya Tanzania na wananchi wa Tanzania kwa jumla mliotuonyesha nyakati hizo ngumu zilizotufikia nchini Burundi. Mwenyezi Mungu awarudishie maradufu. Tunamshukuru Mungu, nchi ya Burundi imefufuka kisiasa, kiusalama, jamii na kiuchumi. Idadi ya Warundi wanaorejea nyumbani kutoka uhamishoni ni ushuhuda mkubwa kwamba amani na utulivu vinatawala nchini.
Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Hii ni Simamia TV na Simamia.com. Jina langu ni Goodluck Christopher.